Yes, kufuatia sakata la mwigizaji pamoja na mchekeshaji Idris Sultan kuweza kuwekwa sero na kushtakiwa kwa makosa ambalo jeshi la polisi limesema linaendelea kumshikilia Idris Sultani ambaye aliyekamatwa Jumanne iliyopita na akihusishwa na tuhuma za makosa ya kimitandao likiwemo la kujaribu kuharibu ushahidi. Mchekeshaji huyo ambaye alikamatwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay kilichopo jijini Dar es Salaam ambako alihojiwa kwa tuhuma za uonevu wa kimtandao ikiwa ni siku chache baada ya kuweka picha ya zamani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo iliyoambatana na video yake ambayo akionekana anacheka sana. Msemaji wa polisi David Misime amesema kwamba tunaendelea kumshikilia kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwamba baada ya kutakiwa kuripoti polisi alijaribu kuharibu ushahidi, na pili ni katika upelelezi wetu tumebaini makosa mengine ya kimtandao aliyokuwa akiyafanya Idris Sultan. Pia ameongeza kwa kusema kuwa katika mahojiano tuliyofanya naye tulibaini alitumia namba ya simu isiyo yake katika kutenda uhalifu huo, hivyo ushirikiano wake ndio utakaomfanya aendelee kukaa kituoni. Lakini pia wakili wake Benedict Ishabaki amesema baada ya mteja wake huyo kuhojiwa, walielezwa kuwa dhamana ipo wazi, lakini kila wakifuatilia wanaendelea kuzungushwa. Haya ndio mambo ambayo yanazidi kumkabili mchekeshaji huyo Idris Sultani, na leo ikiwa ni siku ya saba tangu ashikiliwe na jeshi la polisi, akiwa bado anaendelea kuhenya na kusota huko mahabusu kutokana na kesi hii ambayo inamkabili kama ambavyo kamanda wa jeshi la polisi ambavyo ameelezea. Idris Sultani imekuwa ni kawaida kwake kuwatania watu kadha kadha, watu tofauti tofauti, lakini kwa raundi hii imekuwa ni ngumu kidogo. Ameingia sekta nyeti sana, ameingia sekta nzito sana na kuambatanisha kama ambavyo nimekuambia awali, ameambatanisha picha ya Rais Magufuli, lakini pia akaweka na kipande cha video yake ambayo ilikuwa akionekana anacheka sana, na hiyo ndio ambayo imemtia matatani mpaka sasa. Idris Sultan anaendelea kusota rumande leo ikiwa ni siku ya saba. Na kipi cha kumwambia Idris Sultan kwa hichi ambacho anakifanya uchekeshaji wake? Je, ni sahihi kuenda kuingia mpaka kwa viongozi wa juu, viongozi muhimu sana katika nchi yetu, na kuingiza katika masuala ya utani na vichekesho katika mitandao ya kijamii? Una kipi cha kumwambia Idris Sultan? Drop comment yako kwenye comment section hapo chini, achia maneno yako yoyote ya kumwambia Idris Sultan, alafu tutaweza kuyasoma na kwenda nayo sawa kabisa kupitia chaneli yetu hii. Lakini pia nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, ili upate updates nyingine hizo nyingi na nyingi. Bonyeza subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, alafu utakuwa haupitwi na habari zetu, haupitwi na matukio ya kila aina ambayo yatakuwa yanatokea hapa hapa. Mimi ni Shebby Alawi, tuchekiane Instagram kule na Facebook kwa jina hilo hilo Shebby Alawi.